Yes, ni ndani ya mwendelezo wa tamthilia yako pendwa ya kuvutia na ya kusisimua. Hizo nyingine ni Barista Babu, kibongobongo tunaita Bondita. Tamthilia ambayo imekuwa ikitufundisha mambo mengi sana ya maisha, lakini pia na harakati na unyanyasaji wa kijinsia ambao unaendelea kwenye jamii tofauti za hapa na pale. Basi kabla tujasonga mbele, ni kusihi tu wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kukutana na tamthilia hii au chaneli hii, basi ni kuombe ufanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na utakuwa ni mwanafamilia wa Kulfi Online TV na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi pale tulipoishia katika Bondita, leo tunaendelea pale pale katika episodi inayofuata. Basi katika episodi ya leo tunamuona Andrew anaamua kuingia kwenye michezo ya nyoka, lakini pia upande wa Bondita akiwa anapiga kelele huku akiwa anamuonea huruma Andrew kwamba atang'atwa na nyoka. Basi tuanzie hapa, ni mbele ya nyoka na ni mbele ya uso wa Andrew akiwa anaamua basi kuingia kwenye michezo ya nyoka, lakini jamaa ambaye anamiliki michezo hiyo anamwambia Bwana Andrew, hii ni hatari, mimi siwezi kukuruhusu kucheza mchezo huu, na kumwambia ishia hapo hapo, inatosha. Lakini Andrew akusikia, huku akiwa anatamani sana kushiriki michezo hii ya nyoka. Sijajua ni nini dhumuni lake au nia yake hasa ni nini, huku akiwa amebadilisha mtazamo na muonekano wake wa mwili, lakini pia face yake akiwa amevalia mandevu na hata usikija haraka usimjue kwamba ni Andrew. Basi michezo hiyo ikiwa inaendelea na nyoka akiwa ana uchu sana na akiwa amejaa sumu, huku akiwa anatamani kumng'ata mtu, lakini Andrew yeye hakusikia maelekezo aliyopewa, alitamani kushiriki mchezo huo. Sasa bana, kumbe upande wa pili Bondita alikuwa anaona nini kila kitu kinachoendelea, huku akiwa amefungiwa kwenye chumba, sijui tatizo ni nini, lakini akiwa anapiga kelele sana kwamba baba, nyoka atamng'ata, naomba muokoeni huyo. Je, anayepigiwa kelele kwamba nyoka atamng'ata ni Andrew au kuna mtu mwingine? Basi endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho, utajua ni nini kilichojiri. Basi Bondita akiwa amefungiwa ndani pale, anatamani sana kutoka, huku akiwa anatumia nguvu nyingi, lakini akiwa anapiga kelele baada ya kuchungulia kumuona Andrew akiwa anatamani kucheza ile michezo ya nyoka, huku Bondita akiwa anaomba msaada kwamba Andrew asaidiwe kwa sababu nyoka wale watamng'ata, na huku akiwa anajua kabisa wana sumu. Kwa nini Bondita anapiga kelele yeye ndo asimsaidie basi Andrew? Lakini kwa nini pia Andrew anatamani kutumia michezo ya nyoka ambayo tayari ameshajua ni hatari? Je, yuko tayari kung'atwa au ni kwa sababu ya furugani za familia yake ambayo inakuwa inamuandama na kumjaza stress za kila siku juu ya Bondita? Basi pale chini tunamwona nyoka anakuwa ana hasira kweli, lakini pia wakiwa wamefungiwa huku wakiwa wamejaa sumu mdomoni, lakini Andrew pasipo kuogopa anatamani bado kushiriki kumshika nyoka yule na kutumia michezo ile. Lakini kwa upande wa Bondita ameshaona tayari ni hatari, huku akiwa anaita baba amsaidie mume wake ambaye ni Andrew. Sasa je, Andrew atapata msaada au la? Lakini pia kwa upande wa Bondita atafanikiwa kuhakikisha kwamba anamsaidia Andrew asing'atwe na yule nyoka, na Andrew alivyoambiwa asichezee wale nyoka, je, atakuwa amesikia au ukaidi wake basi utakuwa umemponza? Leo tunaishia hapa. Sasa nikusii tu uwe nami mwanzo hadi mwisho, kwani katika episodi inayofuata itakuwa ni kali zaidi na utaona ni kitu gani kimetokea. Je, Andrew aling'atwa na wale nyoka au la? Au je, Bondita alifanikiwa kutoka kwenye chumba kile na kutoa msaada juu ya Andrew? Kwa leo sina la ziada, nikuage tu nikwambie bye bye, tukutane muda na wakati mwingine kama huu.